Wakuu wa idara na watumishi wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi mliopo kwenye ukumbi, waheshimiwa waliopendekezwa kugombea nafasi ya kiti cha rais na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha Alliance for Change and Transparency ACT Wazalendo, wageni waalikwa, bibi na mabwana, waandishi wa habari, karibuni katika ofisi za Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi hapa Dar es Salaam. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuzingatia masharti ya kifungu cha 34 kifungu kidogo cha pili cha sheria ya uchaguzi wa rais na madiwani namba 1 ya mwaka 2024 ikiwa pamoja na kanuni namba 20 kanuni ndogo ya 4 ya kanuni za uchaguzi wa rais, bunge na madiwani za mwaka 2025, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi imepokea fomu za uteuzi wa Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina alipendekezwa na chama cha Alliance for Change and Transparency ACT Wazalendo kugombea kiti cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mheshimiwa Fatuma Abdul Habibi Fereji alipendekezwa na chama cha Alliance for Change and Transparency ACT Wazalendo kugombea nafasi ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nikukaribishe ufanye kazi mbili kama ifuatavyo. Mosi, usaini fomu za uteuzi wa wagombea kiti cha rais na makamu wa rais, na pili, utoe taarifa ya maamuzi ya tume kuhusu fomu za uteuzi wa wagombea kiti cha rais mbele ya tume. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa heshima na taadhima, naomba uanze na kazi ya kusaini fomu hizo.
Wa mahakama ya rufani Jacobs Mwambegele anatia saini fomu ambazo zimerejeshwa na mgombea wa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya chama cha ACT Wazalendo Luhaga Mpina, na akizisaini kuthibitisha kwamba tume ama INEC imeshapokea fomu za mgombea huyu ambaye amependekezwa na chama chake cha ACT Wazalendo na ameshaziwasilisha kwa Tume ya Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC. Na kama unavyoshuhudia tukio hilo linafanyika katika ofisi za tume hiyo zilizopo hapa jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, lakini fomu yake alikabidhiwa katika makao makuu ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC yaliyopo Njedengwa jijini Dodoma. Na kwa sasa mchakato ambao unaendelea mara baada ya kusaini fomu hizi, kulingana na taarifa aliyoitoa katibu wa tume na mkurugenzi wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC Ramadhani Kailima, ni kwamba mara baada ya kusaini fomu hizo kuthibitisha kwamba tume imezipokea, atatoa utaratibu wa zoezi linalofuata la kisheria kulingana na mamlaka ambayo yamekabidhiwa kwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. INEC imeundwa kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa, kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi mwaka 2024, na kwa mara ya kwanza tume hii ambayo imefanyiwa marekebisho kutokana na mapendekezo ya wadau wa siasa nchini vikiwamo vyama vya siasa, inaandaa uchaguzi wa vyama vingi, uchaguzi wa saba tangu nchi yetu iliporejea katika mfumo wa vyama vingi vya siasa. Na zoezi hili ambalo linatazama mtazamaji kwamba linaweza likaongeza linaongeza uhuru wa kisiasa nchini, lakini pia vile vile uhuru wa uchaguzi ambao umewezesha tume hii sasa kukabidhiwa madaraka hayo ya kuendesha uchaguzi mkuu wa Tanzania, uchaguzi ambao utakuwa ni wa saba tangu nchi iliporejea katika mfumo wa vyama vingi vya siasa. Hapo awali nilikufahamisha kwamba tayari zoezi la kampeni za uchaguzi huo linaendelea tangu lilipoanza Agosti 28 na litakwenda hadi Oktoba 28, siku moja tu kabla ya Watanzania kuweza kupiga kura. Lakini kwa upande wa Tanzania Zanzibar, kampeni hizi za uchaguzi ambazo zinafunguliwa leo pale visiwani Zanzibar zitakwenda mpaka tarehe 27 Oktoba kupisha kura ya mapema ambayo itafanyika tarehe 28 Oktoba mwaka huu wa 2028. Ni uchaguzi mkuu wa Tanzania, na ripoti zinaonyesha kwamba Watanzania nchini kote wamekuwa wakifuatilia sera ambazo zinatolewa na wagombea wa vyama mbalimbali vya siasa, sera ambazo zinatathminiwa na wananchi wenyewe kabla ya kufanya maamuzi mwezi Oktoba kuwachagua viongozi ambao wataliongoza taifa katika kipindi cha miaka 5 ijayo, kuanzia rais, wabunge na madiwani. Tuendelee kusikiliza.
Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, Waheshimiwa wajumbe wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, Mkurugenzi wa Uchaguzi, wakuu wa idara na watumishi wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, waheshimiwa mliopendekezwa kugombea nafasi ya kiti cha Rais na Makamu wa Rais kwa tiketi ya chama cha Alliance for Change and Transparency ACT Wazalendo, ndugu waandishi wa habari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, napenda kutoa taarifa kwamba Wagombea waliopendekezwa na chama cha Alliance for Change and Transparency ACT Wazalendo kugombea nafasi ya kiti cha rais na makamu wa rais wametimiza masharti ya ibara ya 39 ibara ndogo ya kwanza, ibara ya 41 na ibara ya 47 ibara ndogo ya 4 za Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 zikisoma pamoja na kifungu cha 34 cha Sheria ya Uchaguzi wa Rais wa Bunge na Madiwani, sheria namba 1 ya mwaka 2024. Hivyo, kwa mujibu wa kanuni ya 20 kanuni ndogo ya 5 ya kanuni za uchaguzi wa rais wa bunge na madiwani za mwaka 2025, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi imewateua Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina kuwa mgombea wa kiti cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mheshimiwa Fatma Abdul Habib Fereji kuwa mgombea wa nafasi ya kiti cha makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya chama cha Alliance for Change and Transparency ACT Wazalendo. Waheshimiwa wagombea wa nafasi ya kiti cha rais na makamu wa rais, baada ya uteuzi wenu, naomba niwakabidhi seti moja ya fomu za uteuzi pamoja na nakala moja ya tamko la kuheshimu na kutekeleza kanuni za maadili ya uchaguzi wa rais wa bunge na madiwani za mwaka 2025 kwa ajili ya kumbukumbu zenu. Asanteni kwa kunisikiliza.
Mheshimiwa, karibuni kabidhiwe fomu hizo. Karibuni watu wawili. Ukae, anasema wakae pembeni ili wapate picha. Mheshimiwa Mwenyekiti, na huo ndio mwisho wa zoezi la Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Naomba sasa Mheshimiwa Mwenyekiti uage ugeni wako na niruhusu niweze kuwasindikiza. Mheshimiwa Mwenyekiti, karibu sana.
Waheshimiwa wagombea wa nafasi ya kiti cha rais na makamu wa rais, napenda kutoa taarifa kwamba pamoja na kuwapongeza kwa uteuzi wenu, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi inakukabidhi mgombea wa kiti cha rais gari moja jipya aina ya Land Cruiser GXVXR kwa ajili ya kampeni. Hivyo namwelekeza mkurugenzi wa uchaguzi wakati anawasindikiza akakukabidhi gari hilo pamoja na dereva atakayekuhudumia muda wote wa kampeni. Asante, tunawatakia kampeni zenye mafanikio. Karibuni tena Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi.
Basi karibuni.
Asante, naomba jitambulishe kwanza kwa heshima na kwa unyenyekevu. Mimi naitwa Omar Said Shabani, waziri wa mwanasheria mkuu wa chama cha ACT Wazalendo. Kwanza tunashukuru sana kwa ukarimu ambao tume imeeleza kuhusu kumkabidhi mgombea gari pamoja na walinzi. Nimeagizwa na kamati ya uongozi ya chama kushukuru kwa tume kwa jambo hili, lakini pamoja na hayo chama kimenielekeza ni communicate hii kwamba kwenye rasilimali ya gari tunashukuru tuko vizuri, kwa hiyo tutaomba isaidie matumizi mengine, lakini mlinzi tuko tayari kupeleka. Asante.
Basi sawa. Ni hiari, ilikuwa hiari, sio lazima.
Sawa, ni mapenzi yako. Lengo la kutoa gari hilo ilikuwa ni kusaidia katika kufanya kampeni na ili kuweka a level playing field kwa wagombea wote, walau kujitahidi kuweka a level playing field kwa wagombea wote, lakini kama ninyi hamtalihitaji hilo, basi asanteni, tutalitumia kwa shughuli nyingine. Asanteni.